Unakumbuka vizuri kuhusiana na kesi ya Kombo Mbwana mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea hapa katikati, licha ya kwamba jeshi la polisi bado inaendelea kumshikilia, na ikumbukwe mara ya mwisho pia ilikuwa imetoa taarifa mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kuhusiana na kesi ile, namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Sasa hii imeweza kuchukua takriban ya siku 29 Kombo Mbwana kutokuonekana, na ambapo baadaye watu wakazidi kupiga kelele kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye akaja kutangazwa na jeshi la polisi kwamba wanamshikilia. Na ukumbuke kwamba Kombo Twa Mbwana ni moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni makada hao ambao wamekuwa wakifanya harakati zao za kisiasa. Kiufupi ni mwanaharakati huyu ambaye pia ameendelea kuzungumza yale ambayo anahitaji kuweza kuzungumza. Unakumbuka kuhusiana na wanaharakati namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kulipigia kelele sakata la wanaharakati. Sasa hii imekuwa ni ndoto nyingine tena ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikifanya uotwaji ambao umekuwa ukipelekea kuona ni kwa namna gani basi masakata kama haya pia yanakuwa yanarahisisha wao kuweza kuhakikisha basi wanaweza kushinda kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vimeendelea kupiga kelele kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na vikiendelea kuonyesha ni kwa namna gani basi kuiomba serikali iweze kuingilia kila wakati haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea kujitokeza hapa katikati. Kumbukwe moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikipiga kelele kuhusiana na haya masakata ya watu kupotea ni pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vyama vingine vya kisiasa ambavyo vimekuwa vikiomba kwa serikali kwa namna moja ama nyingine viweze kupata hawa watu ambao wamekuwa wakipotea. Sasa hii inakwenda mbali zaidi mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na tija kuonyesha ni kwa namna gani basi baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipotea basi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kupiga kelele. Sasa ikumbukwe hivi karibuni kulikuwa na moja kati ya dhamana ambayo ilikuwa inatakiwa apewe Kombo Mbwana baada ya kuweza rufaa yake pia kuendelea kusikilizwa. Sasa baada ya mvutano wa siku kadhaa kuhusu dhamana ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga Kombo Mbwana, mahakama ya wilaya ya Tanga imeuhitimisha kwa kufunga dhamana yake. Uamuzi wa kufunga dhamana umetolewa Alhamisi Septemba 5, 2024 na hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Tanga Moses Maloa kutokana na maombi ya jeshi la polisi. Kombo ambaye ni katibu wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha wilaya ya Handeni vijijini anakabiliwa na kesi ya jinai akidaiwa kutumia vifaa vya mawasiliano ikiwemo kadi ya simu ya mkononi isiyosajiliwa bila kutoa taarifa. Licha ya mashtaka yanayomkabili kuwa na dhamana, mahakama leo imeifunga dhamana hiyo baada ya jeshi la polisi kupitia kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Tanga RCO kuwasilisha pingamizi la dhamana kwa hoja ambazo mahakama imekubaliana nazo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 19759 ya mwaka 2024, Kombo anadaiwa kushindwa kutoa taarifa za kutosha za akaunti ya kadi yake ya simu kinyume cha kifungu cha 126 cha sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta. Anadaiwa Julai 9, 2024 katika mtaa wa Hassan Ngwilizi wilayani Tanga alikutwa akimiliki laini ya Tigo iliyosajiliwa kwa jina la Shukuru Kahawa na kushindwa kutoa maelezo ya kutosha kuhusu umiliki wa laini hiyo. Pia anadaiwa kushindwa kusajili laini ya simu ambayo awali ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine na kushindwa kuripoti kuhusu mabadiliko ya laini ya simu. Kabla ya kufunguliwa kesi hiyo, Kombo alitoweka tangu Juni 15, 2024 baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake kijiji cha Kwamsala wilayani Handeni mkoani Tanga na kupelekwa mahali ambako hata ndugu zake hawakupafahamu. Julai 14, 2024, siku 29 baadaye ndipo jeshi la polisi kupitia kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zakaria Bernard alipotangaza linamshikilia kwa tuhuma hizo, na Julai 16, 2024 akapandishwa kizimbani. Kuhusu dhamana yake ikoje?
Baada ya kusomewa mashtaka ambayo aliyakana, mahakama ilisema dhamana yake ilikuwa wazi kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 2 kila mmoja, wenye barua ya mtendaji wa mtaa wanaokokaa pamoja na vitambulisho vya NIDA. Hata hivyo, hakutimiza masharti hayo kwa kukosa wadhamini, kwa kuwa alipopandishwa kizimbani ilikuwa ni jioni na hapakuwa na mtu wa karibu yake aliyejua. Siku iliyofuata, familia yake kwa kushirikiana na mawakili wake walifanya mchakato wa dhamana, na alipokamilisha mahakama ilitoa amri ya kufikishwa mahakamani kwa ajili ya dhamana yake mara mbili, lakini jeshi la polisi halikutekeleza. Julai 30, 2024, siku ambayo kesi ilitajwa, mawakili na ndugu zake walipofika mahakamani wakiwa wamejiandaa kukamilisha masharti hayo ya dhamana, lakini RCO aliwasilisha mahakamani kiapo kuzuia dhamana hiyo. RCO alieleza katika kiapo kuwa wanaendelea na upelelezi na wanatarajia kuwaongeza washtakiwa wengine katika kesi hiyo ambao wako katika maeneo mbalimbali nchini. Mawakili wa mshtakiwa Michael Rugina aliyekuwa kiongozi wa jopo, Deogratias Mahinyila na Lecho Sadiki walipinga kiapo hicho wakidai kiliwasilishwa kinyume cha utaratibu wa sheria. Walidai RCO hana mamlaka ya kuzuia dhamana tena mahakama ikiwa imeshatoa uamuzi wa masharti ya dhamana. Hakimu Maloa alitengua amri ya masharti ya dhamana akapanga kusikilizwa maombi ya polisi zuio la dhamana Agasti 12, 2024, akiutaka upande wa watetezi kuwasilisha kiapo kinzani kujibu cha RCO baada ya tarehe hiyo. Siku hiyo maombi hayo yaliposikilizwa, upande wa mashtaka ulidai RCO anataka mshtakiwa asipewe dhamana kwa kuwa anaweza kuingilia upelelezi ambao bado unaendelea. Pia ulidai anakabiliwa na kesi nyingine zilizofunguliwa Dodoma na Morogoro yenye yeye na wenzake wengine, hivyo akipewa dhamana anaweza kuwasiliana nao na kuvuruga upelelezi. Mawakili wa Kombo walipinga hoja hizo wakidai dhamana ni haki ya mshtakiwa na mshtakiwa anayomkabili yanadhaminika. Katika uamuzi huo, Hakimu Maloa amekubaliana hoja za upande wa mashtaka kutaka Kombo asipewe dhamana kwa sababu ataingilia upelelezi. Ameamuru Kombo arejeshwe mahabusu na kusalia huko mpaka pale jamhuri itapokamilisha upelelezi ndipo anaweza kupewa dhamana ikiwa ataomba. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 12, 2024 kwa ajili ya kutajwa tena. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea mara baada ya kuonekana kwamba Kombo amezidi kuwa anapigiliwa msumari wa moto sana kuhusiana na kesi ambayo imekuwa ikimkabili. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.